Akashawishi watu wengi na kuwageuza nia zao, akisema ya kwamba hiyo inayofanywa kwa mikono siyo miungu.
Ndiyo. Ndiyo.
Si kazi hii yetu ina hatari ya kudharauliwa tu, bali na hekalu la Mungu mke aliye.
Ndiyo.
Na karani wa mji alipokwisha kuwatuliza watu, akasema, enyi wanaume wa Efeso, ni mtu gani asiyejua ya kuwa mji wa Efeso ni mtunzaji wa hekalu la Artemi aliye mkuu, na wa kitu kile kilichoanguka kutoka mbinguni?
Asante sana msomaji, Bwana akubariki sana. Unajua mtu wa Mungu, wakati Paulo ameenda Efeso, mafungu hayo utasoma mwenyewe vizuri nyumbani. Alipofundisha alianza nao vizuri, akafundisha na kueleza juu ya Mungu wa mbinguni anayefaa kuabudiwa. Na kama Biblia inavyosema, mtu aliyejaa Roho Mtakatifu, mtu anayeongea kwa nguvu za Roho Mtakatifu, wao wanatumia lugha kwamba ameshawishi karibu mji wote huu, wanamgeukia Paulo. Na hili wapendwa, ndilo tunalolitaka katika kambi hili, ya kwamba kama kambi letu linaisha na kuweza kupewa kipawa cha Roho Mtakatifu, hapo tutakapomfanya Mungu kuwa wa kwanza, haijalishi mji wa Mwanza ni mkubwa kiasi gani, watu wachache, hata mtu mmoja ana uwezo wa kuubadilisha mji huu. Bwana Yesu asifiwe. Unajua kilichotokea? Walikuwa kama wamepata bangi hivi, kama alivyokuwa akitusimulia siku fulani, watu katika uwanja mkubwa mfano wa uwanja huu wa CCM walinyanyuka kwa sauti moja kama waliopagawa na mapepo. Kilichonishangaza Pastor Blengela, kwa muda wa masaa mawili, hata hiyo stamina waliipata wapi? Wanasema Efeso, Mungu ni mkuu, Mungu wa Efeso ni mkuu. Hakuna kunyamaza muda wa masaa wa mji. Ndiye aliyewatuliza akawatuliza, mambo kidogo yakaenda vizuri. Na unajua kuanzia hapo ndipo mateso ya Paulo yalipokuwa yameanza, akaanza kuchapwa na kuweza kupelekwa mahala pa mateso na ndugu zake wainjilisti wenzake wakiwa pamoja naye. Mpendwa, tuko kwenye vita. Katika kambi hili nimeshukuru mchungaji wetu ametangaza kwamba kutakuwa na ubatizo. Huenda kwa sababu ubatizo utakuwepo leo, wewe unaweza ukafanya maamuzi. Kuna uwezekano kila mmoja ana miungu yake, ana sanamu zake, zinaweza ziwe tofauti na zile za Efeso, lakini siku ya leo wakati watu wanapopeleka majina kwa makarani, lakini baadaye tutafanya asifiwe. Na unajua kambi hili kwa sababu tunalifanya kambi la uinjilisti, nadhani kesho ni Jumatano, kila mmoja anapaswa aandae hela kidogo tutakazoweza kupata vitu jifunza katika juma hili. Bwana Yesu asifiwe. Hebu fungua katika kitabu cha Matendo hiyo hiyo sura ya 18 fungu la 3. Hapa tunaona ya kwamba wainjilisti walei, washiriki wa kawaida, mimi na wewe, wala walei hawa, namna ambavyo mtu na mke wake walivyofanya kazi na kazi ikasimama. Paulo kwa kweli na yeye alikuwa anajitolea, alikuwa ni msiona mahema. Alipokuwa ameamua kumtumikia Mungu, wakati ule kanisa halikuwa organized kama linavyoonekana leo, na ya kwamba watendakazi wanaweza kupata mishahara. Kwa hiyo alipoenda nchi hii ya kigeni katika mji ule wa Efeso, alimkuta mshiriki mmoja aliyehamia pale, anaitwa Akila na Priscilla, washiriki wa kawaida ambao walikuwa ndio wasababishi wa kuanza kazi ya Injili. Washiriki wa kanisa tunaweza tukafanya kazi ya Mungu inayoweza kuwa na rekodi na kumbukumbu katika maisha. Hapa Paulo alipoenda kujiunga na familia hii, ukisoma kuanzia fungu la kwanza mpaka la tatu hapo akaona akae kwake. Lakini hebu turuke, soma fungu la 18 hadi 26.
Neno la Mungu linasema, baada ya hayo Paulo akazidi kukaa huko siku nyingi.
Linasemaje? Ndiyo.
Kisha Kisha akaagana na ndugu akakabiri kweli, bali aliagana nao akisema, nitarejea kwenu tena Mungu akinijalia. Akatweka kutoka Efeso. Na alipokwisha kushuka Kaisaria, akapanda juu akawasalimu kanisa, kisha akateremkia Antiokia. Hata akisha kukaa huko siku kadha wa kadha, akaondoka akipita kati ya nchi ya Galatia na Frigia, mji kwa mji, akiwa.
Aliweza kushirikiana na washiriki wa Bwana pamoja nao. Biblia, akifundisha Biblia na kuanzisha madarasa mbalimbali, akiwaimarisha waumini waliokuwa wapya wakati huo. Anasema huyu Paulo alikuwa akijitegemea kimaisha. Hapa mpendwa, tunapata somo ya kwamba ili wewe upate kuwa mbia na Mungu katika biashara yako, lakini weka na masaa na nafasi ya kuweza kumtumikia Mungu katika kazi na kuweza kujihusisha katika kazi za kanisa. Ndivyo tunavyoweza kujiimarisha na kuwaandaa watu kama moto wetu ulivyo kwa ajili ya ufalme wa Mungu. Unajua, historia inasema alitumia masaa ya mchana. Masaa mengine ya asubuhi walikuwa wanafanya kazi za mahema, lakini Biblia inasema masaa ya mchana kuanzia saa 5 mpaka. Hebu tusome hapo napo, maana katika Matendo 19 fungu la 8 hadi la 10 tuone namna alivyokuwa anaifanya kazi. Inawezekana ukipanga, ukiamua, inawezekana na unaweza ukabarikiwa sana. Paulo alifanya, hakutumika yote kwa Mungu, lakini alitumika kwa ajili ya kupata riziki na masaa fulani aliyapanga kwa ajili ya kazi ya Mungu ambayo
Neno la Mungu linasema, akaingia ndani ya sinagogi, akanena kwa ushujaa kwa muda wa miezi mitatu, akahojiana na watu na kuwavuta katika mambo ya ufalme wa Mungu.
linasemaje? Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo.
Lakini wengine walikaidi wakakataa kuamini, wakiitukana ile njia mbele ya mkutano.
Ndiyo.
Basi akaondoka akawaacha, akawatenga wanafunzi, akahojiana na watu kila siku katika darasa la mtu mmoja. Mambo haya yakaendelea kwa muda wa miaka miwili, hata wote wakakaa Asia wakalisikia neno la Bwana, Wayahudi kwa Wayahudi.
Ndiyo. Amina. Paulo aliwasha moto, utadhani wako watu elfu, lakini ni mtu mmoja. Ukiangalia vijiji ambavyo aliwasha moto, kulikuwepo na wakaidi na wabishi kama leo.
Hivi kule YouTube inaenda kweli?
Wewe usijali, lakini kadiri unavyokwenda mbele, kadiri unavyofanya, wengine wanavyokudharau, wengine wanavyokutukana, lakini kunakuwa na wengi wanaoamini. Kazi yako inazidi kusitawi na mwisho unajipatia sifa njema kwa Bwana. Washiriki hawa wanatuwekea kielelezo kwa washiriki wa kanisa la siku za mwisho. Huu ulikuwa ni kama mpango wa TMI, yani Total Member Involvement ya wakati ule, maana hakuna mshiriki aliyeachwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Inahusisha kila mshiriki katika Mungu wa kwanza na mengine tuyafanye baadaye, halafu tuchague kumtumikia Bwana. Yesu anakuja haraka. Bwana Yesu asifiwe. Yesu atakuja kwa haraka. Wanatafuta kutolewa kafara na washiriki wenzao.
Kuta umenishikia hapa. Kuta umenishikia hapa.
Wengine wanatakiwa wanatolewa kafara na ndugu zao.
Kuta umenishikia hapa ni.
Ndiyo, washiriki wote hatuna budi kujiunga vikundi vikundi, watu wawili wawili, kwa ajili ya kumaliza kazi ya Bwana. Hii ilikuwa ni sifa ya kanisa la Efeso. Kama nilivyowaambia, sifa ya kanisa la Efeso si sifa ya kuacha. Maujumbe haya yanajilimbikiza, ni ujumbe wako, ni ujumbe wangu, mimi ninayeishi siku za mwisho. La, kama tungeendelea kuwa waaminifu, tungekuwa tumequalify kwa ujumbe huu, na kwa sababu bado yote yanatuhitaji kwa ajili ya kupata nguvu na Roho Mtakatifu kwa ajili ya kuimaliza kazi.
Amina.
Biblia inatueleza ya kwamba watu wengi waliacha kununua sanamu za fedha za Mungu mke Mungu Artemi. Ikaonekana kama injili ya Paulo inaleta hasara.
Hii unaweza kwenda kusoma mwenyewe katika Matendo 19:23 hadi 41. Vile visanamu vingi vya Mungu Artemi au Mungu Diana ambavyo vilitengenezwa, wengine waliokuwa wamekaa navyo nyumbani walivitupa, halafu wakaacha kuvinunua, watu wakamgeukia Bwana. Na wale wanaotengeneza vile visanamu wakaona ya kwamba wanaingia hasara, maana watu walijipatia utajiri kwa ajili ya kuuza hivyo. Ndiyo watu wakaacha. Unajua, injili ya kweli, injili ya haki inapohubiriwa, watu watatupa sanamu zao, watatupa zinaa yao, watatupa uchawi wao, watatupa, wataona mambo hayo hayana faida tena.
Amina.
Bwana aweze kutubariki kwamba katika kambi hili tuweze kuona si kingine ila msalaba wa Yesu. Angalia onyo letu leo ambalo tunaambiwa, ndiyo anasema wala musiwe waabudu sanamu, ambao tumefikwa na miisho hii ya kuja kwa Yesu mara ya pili. Katika Wakorintho ya kwanza 10 fungu la 7 na la 8, siwezi kulikariri lote, lakini tukilisoma itakuwa vizuri zaidi.
Neno la Mungu linasema, wala msiwe waabudu sanamu
Linasemaje? Wala msiwe waabudu sanamu
kama wengine wao walivyokuwa, kama ilivyoandikwa, watu waliketi kula na kunywa,
kama wengine walivyokuwa, kama ilivyoandikwa, watu waliketi kula na kunywa,
kisha wakasimama wacheze.
kisha wakasimama wacheze. Koma hapo. Unajua siku za leo watu wanapenda sana mambo ya ibada ya sanamu. Kuna ibada za namna nyingi ambazo siwezi kuzieleza hapa, ibada za sanamu. Lakini zaidi ya hayo, watu wanapenda sherehe sana, watu wanapenda kula sana. Unajua hata mahali tunapolala usiku wa kuamkia leo kulikuwa na sherehe kubwa. Baadaye nilisikiliza watakoma saa ngapi, sijui nililala saa ngapi asubuhi, nakuta kwamba watu wanafagia walishaondoka, lakini pameshachafuka. Sherehe za namna tena ilikuwa, niliuliza mtu mmoja, leo kuna sherehe ya nini? Wanasema kuna sherehe ya send off. Watu wangapi wanakuja hapa? Wakasema zaidi ya 300. Lakini unajua yote haya, kama Pastor Busea alivyokuwa anafundisha hapa, ile inaitwa idara ya nini ya wavutiao. Amesema idara ya wavutao. Na nafikiri na shetani naye ana idara ya mvuto. Amesemaje? Idara ya waliovutiwa. Unajua mimi nilikuwa nakiona kitu kidogo ni kwenye kambi hili. Baada ya mchungaji mzee kuifundisha vizuri, nikasema mimi huwa naona kama kitu tu cha kawaida, kama mtu wa kawaida. Ninafikiri Ibilisi naye ana idara ya wavutiao. Na katika idara hiyo ya wavutao na Waadventista wa Sabato nao wamefanya nini? Wamevutwa. Kwa hiyo angalia tunavyovutana hapa. Sisi Pastor Busea anatufundisha tuweze kukaa mtindo wa kuwa wavutiao, tuwavute watu waje kwa nani?
Kwa Yesu.
Kumbe Ibilisi naye amekaa kimtindo ya kukaa katika dunia hii ili kuwavuta watu waje kwake, na Waadventista wa Sabato wengi wameshavutika. Tunafanya ndoa kama wao, tunafanya sherehe kama wao, tunakula kama wao, tunaimba kama wao. Lakini katika kambi hili mnaimba vizuri. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Isipokuwa tu pastor alisema kwamba wale wanaodunda ngoma wafanye nini? Wapunguze punguze, ili tusije tukavutika kwa nani? Kwa shetani. Bwana asifiwe sana.
Amina.
Hebu fungu la 8 nafikiri hujalimaliza.
Fungu la 8 linasema, wala tusifanye uasherati kama wengine wao walivyofanya,
Ndiyo. Wakafanya uasherati kama wengine wao walivyofanya.
wakaanguka siku moja watu 23,000.
Wakaanguka siku moja watu 23,000. Lakini sio katika Efeso. Ilikuwa ni zamani huko. Biblia inajirudia inapokuwa inaona mambo ya nani. Kuna watu waliofanya uasi kwenye sherehe. Kwenye sherehe ndipo zinaa, kwenye sherehe ndipo vyakula, kwenye sherehe ndipo ngono. Kama kawa inakuwa uzinzi unakuwa kama maji ya kunywa. Watu 23,000 walianguka kwa siku moja. Na unajua hata siku hizi za leo, nafikiri kama Mungu, mtu mmoja alivyosema ya kwamba Mungu angalikuwa anafanya kama zamani, Huenda leo katika masherehe wangekufa watu 23,000 mara mbili, maana ngono inayofanyika na zinaa inayofanyika leo wala sio ya ustaarabu kama zamani, maana watu wamegeuza hata kwa mtindo mwingine mpaka na kuzini hata na wanyama. Ingalikuwa ni kitu cha ajabu sana. Hili ni onyo letu kwa kanisa letu leo sisi tunaoishi siku za mwisho. Matendo 20 fungu la 29 na 30. Paulo alikuwa amejua ya kwamba kuna wengine waharabu kama mbwa mwitu wanaoweza kuingia, watakuwa na mafundisho ya uongo, na haya nayo yamebeba watu Linasemaje?
Inasema 29, najua mimi kuwa baada ya kuondoka kwangu mbwa mwitu wakali wataingia kwenu, wasilihurumie kundi.
Ndio. Ndio.
Tena katika ninyi wenyewe watainuka watu wakisema mapotovu, wawavute hao wanafunzi wawaandamie wao.
Ndio. Ndio. Unajua wakati wowote Ibilisi naye hajalala. Usishangae kuna watu wengi ambao wanaliacha kanisa wanavyoona vurugu mechi ya mafundisho yanayotokea siku za leo. Mimi nilikuwa mchungaji wa mtaa wa Rombo. Wale watu ni wanyenyekevu sana, kama kuna mtu anayetoka Rombo, maana wale wanatoka kwenye kitovu cha unyenyekevu. Kwa hiyo ilibidi nikienda kule, ilibidi niwe mwangalifu sana. Kwa hiyo tulienda nao vizuri, tumeenda nao, akahama, akaja mwingine, sijui akaja. Unajua mtu akiwa na kiu na njaa sana anakula kila kitu. Huyu bwana alikuwa ni miongoni mwa wanafunzi wa mzungu mmoja alitokea Dar es Salaam hivi siku za karibuni, akatoa mafundisho potofu kule, lakini Union ikampiga ribiti kidogo. Lakini yule bwana naye ni mwenyeji wa kule, akawa amepata mafundisho kwa muda wa wiki moja. Tuliambiwa ya kwamba kanisa linabadilishwa kibao, sio la Waadventista wa Sabato tena. Kwa kambi mbili tulitumwa pale wakurugenzi, weka kambi mbili, wanaoamini ujumbe huu na huu. Haya, tuna topiki hii, tunaanza kuijadili, tunaeleza Biblia inavyosema na ninyi elezeni. Washiriki wanasikiliza. Ni sisi sasa wachungaji na wale wachungaji wenzetu waliofundisha. Topiki hii tunaiweka hapa, tunaeleza, hawa wanaeleza mpaka sasa hivi tunavyoendelea katika miisho ya ulimwengu. Humu ndani ya kanisa kutatokea watu ambao wataibuka machipukizi yenye mafundisho ya uongo, watazungumza mambo mengi, watapotosha na wengi wataanguka chini. Lakini wale wanaojiimarisha na kufuata kanuni na kawaida zilizoelezwa namna ya kujiandaa kwa kuja kwake watasimama hadi wakati wa mwisho. Bwana asifiwe. Ndiyo. Waefeso 5:6 na 7 anasema mtu asiwadanganye kwa maneno yasiyo na maana, kwa kuwa kwa sababu ya hayo hasira ya Mungu huwajia wana wa uasi. Basi msishirikiane nao. Washiriki wa Efeso walikubali mashauri hayo. Ndiyo, hii inaumiza kujali waumini ambalo tumeanguka, tumefeli, ni kuwajali waumini wapya. Wakati mwingine watu wakisha kubatizwa tunadhani ya kwamba wanaelewa kila kitu, tunawaacha wanajitegemea, na mwisho ndio wanakumbwa na mafundisho haya. Hatukuwajali, hatukuwaimarisha, hatukuwafundisha, hatukuwakomaza. Mtindo wa kina Paulo na washiriki wetu wa zamani walikuwa wanaangalia na kuwajali. Wakati fulani nimekuwa nikijihukumu mimi mwenyewe, nimefanya maefoti mengi, tumebatiza watu wengi, hata siku moja Mungu na anisamehe, hata kuandika barua tu na kuwatia moyo nilisahau. Paulo alikuwa na mtindo wa kuandika barua, wengine anawatembelea, anakaa nao, anaendelea kuwafundisha na kuona jinsi wanavyoendelea. Ninawaasa wachungaji wenzangu tuwe na tabia ya kufanya effort na kufuatilia. Kama nafasi haipo, andika barua na kuwatia moyo. Amen. Ndiyo, hata leo mafundisho ya uongo yapo. Miaka 30 baadaye kitabu cha Ufunuo kiliandikwa na Yesu alitoa sifa za kanisa hili.
ambazo ni sifa zako na zangu. Hizi utazisoma katika Ufunuo 2:2 mpaka na fungu la 6. Lakini ziko sifa tano hapa. Sifa ya kwanza, kanisa hili limesemwa na Yesu mwenyewe lilikuwa na matendo safi yanayotokana na kujazwa kwa Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Maombi yetu tunayoyafanya hapa, kwa kweli tuombe sana Mungu atupatie Roho Mtakatifu ili matendo na wema wote tunaoweza kuufanya usitokane na nguvu zetu wenyewe, bali zitokane na Roho Mtakatifu. Maana hata huko duniani kuna watu ambao wana matendo mema zaidi ya Waadventista wa Sabato. Kuna matajiri wanaosaidia, kuna watu wa kawaida wanaosaidia, wanaohurumia watu, lakini matendo yao hayatokani na nani? Na Roho Mtakatifu. Sisi ya kwetu na tuyatende, hata kama yawe mengi ama yawe kidogo, yakifunikwa na Roho Mtakatifu yatakuwa ni matendo ya huruma yanayotokana na Roho Mtakatifu. Bwana asifiwe. Kanisa la Efeso lilikuwa na sifa ya namna hiyo ambayo imetajwa kwamba umeuacha upendo wako wa kwanza, waliuacha na tumeendelea kuacha hadi leo. Ni wito tunaitwa kuweza kuwa na matendo safi ya ujazo wa Roho Mtakatifu. Sifa ya pili, halikubali kushiriki matendo maovu. Anasema unao watu wachache katika kanisa hilo wanaoyakataa mafundisho hayo maovu. Leo kanisa lina mambo mengi, kuna watu wengi wanaong'ang'ania mambo ambayo kanisa linashauri na linayakataa, lakini wanayashikilia. Wanasema ya kwamba kwa nini watukataze? Kwa nini watuhukumu? Kwa nini waingilie uhiari wetu? Mungu anataka tuweze kurudia ile dini ya zamani, tukubali kuachana na matendo maovu. Sifa nyingine, lilikuwa na bidii katika usomaji wa neno la Mungu na kushuhudia, jambo ambalo walikuwa nao wameliacha, na tangu waliache hakuna aliyehimiza, na kama tulihimizwa hatukuingia, hatukuweza kufanya. Hata leo usomaji wetu ni hafifu sana. Ukitaka wewe nenda siku ya Sabato kwa kila kanisa uone watu wanaosoma lesoni kikamilifu, uone watu wanaosoma kesha la asubuhi kikamilifu. Takwimu ambayo ilitolewa na watafiti katika General Conference, mataarifa yetu ya kila mwezi yanayoenda yanaonyesha ni 30% ndiyo ya watu wanaojitahidi kusoma kesha na lesoni, ndio wanaojitahidi kushuhudia, ndio wanaojitahidi hata kurudisha zaka na sadaka. Kanisa hili kwa taarifa yako linaongozwa, linaendeshwa na watu 30% ya watu wanaosali kwa kila kanisa, kwa sababu tumeacha kusoma, sababu tumeacha matendo ya zamani. Matendo ya Efeso ni matendo ya kanisa ya siku la mwisho, kanisa la mwisho. Sifa nyingine, kanisa hili lilikuwa na uvumilivu wa shida mbalimbali. Ukisoma Ufunuo 2 fungu la 3, lakini ikafika mahala uvumilivu ukaisha, watu wakiugua kidogo kwa mganga, ndiyo akitaka kutafuta mali anatoa kafara, uvumilivu hakuna. Akigombana na mke wake, kimbilia mahakamani, omba talaka, uvumilivu hakuna. Kanisa lilikuwa katika hali ya namna hiyo, na hali hiyo imeendelea, imelididimiza kanisa tunaloendelea hadi kuja kwa Yesu mara ya pili. Talaka zimekuwa nyingi sana mahakamani. Watu wamesahau kwamba hata unapokuwa umekosana na ndugu yako, mume wako, yafaa yaishie ndani ya waumini wenzako. Watu wamekimbilia tu huko serikalini, mahakamani. Hakuna uvumilivu. Mtu anakukosesha kidogo, unampa sumu. Mtu anazungumza kidogo, kesi. Ilikosa uvumilivu. Hivyo ujumbe kwa makanisa saba ni kwa makanisa mahalia yaliyoko huko katika nchi ya Asia, yaani Uturuki, lakini ni maujumbe yanayojilimbikiza kwa kanisa la Mungu la siku za mwisho, ambayo lazima tuweze kuyaangalia, tuweze kuwa Tayari kumpokea Yesu anapokuja mara ya pili. Sifa ya tano, kanisa hili lilichukia matendo ya Wanikolai. Huenda uniwie radhi kidogo nieleze hapa Wanikolai ni nani. Hawa Wanikolai, unajua nilipokuwa naangalia kuna kitabu fulani kimeandikwa na Irenaeus. Huyu alikuwa ni mhudumu wa Injili aliyekulia Efeso katika karne ya pili. Katika kitabu chake huyu Irenaeus anaandika, anasema Wanikolai wanadai kuwa Wakristo, lakini hawaoni kuwa shida kuenenda katika uzoefu wa zinaa na kula vitu vilivyotolewa kwa ibada ya sanamu. Katika Irenaeus Against Heresies ukurasa wa kwanza na ile peji ya 26 anasema katika maelezo juu ya watu hawa wa Nikolai, wao hawakuwa wanaona shida, waliyaona kwamba ni mazoea, mambo ya zinaa. Unajua, yalikuwa ni mafundisho yaliyoletwa kanisani katika kanisa la Efeso. Wakati wakina mchungaji Busewa wakati ule wakifundisha na kukemea zinaa, huyu bwana yeye anafundisha kwamba zinaa haina shida. Unaweza tu ukaenda na wanawake wengi na wanaume wengi, mradi tu wewe unamwimbia Mungu, mradi tu wewe unamtumikia Mungu, zinaa haina shida. Lakini pia akasema hata kula vyakula vilivyotolewa ibada ya sanamu na kwenda kwa waganga na wachawi na kujizindika si shida. Mambo ambayo yamelilemea kanisa letu la leo. Ndugu zangu, leo ni kwa sababu Mungu amekuwa na huruma sana. Katika ndoa kongwe kuna zinaa, ndoa changa kuna zinaa, watu ambao hawajaoa na kuolewa kuna zinaa. Zinaa imefanywa kuwa kama maji ya kunywa. Mimi sio nabii wala mtoto wa nabii, lakini kama nabii akitokea hapa, tutaanguka hapa sote. Mungu anaona. Hizi ni ibada za sanamu ambazo tunatakiwa tuziache. Huyu akalipotosha kanisa la Mungu. Sasa anasema kulikuwa na watu wachache wenye sifa walioyachukia matendo ya Wanikolai. Walifundisha kuwa hawa Wanikolai wakasema mkizini na kuwa wake wengi si dhambi, imani ambayo madhehebu mengine.